Karibu na asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hii ni Spotlight na leo tunamwangazia Floyd Joy Mayweather Jr. ama wanamuita Pretty Boy Money ama TBE. Hiki chuma cha Kimarekani kilizaliwa Februari 24, 1977 huko Grand Rapids, Michigan, Marekani, katika familia ya wanamasumbwi ama ndondi. Baba yake mzazi Mayweather Senior alikuwa bingwa wa mapigano ya uzito wa welterweight. Wajomba zake Jeff na Roger Mayweather nao walikuwa ni vitasa kweli kweli, asikwambie mtu aisee. Mayweather alisoma shule ya Ottawa Hills japo hakumaliza masomo yake ya upili kutokana na ugumu wa maisha na kuhamia kwenye ndondi ili kusaka pesa ya kumtunza mama yake mzazi. Ndondi ilikuwa sehemu ya maisha ya Mayweather tangu utoto wake. Hakuwahi kufikiria taaluma nyingine yoyote. Mayweather aliweka rekodi ya amacha kwa kushinda mapambano mengi zaidi, ambapo alifanikiwa kutoa ubingwa wa kitaifa wa Golden Gloves mnamo 1993, 94 na 96, akipewa jina la Pretty Boy na wachezaji wenzake kwa sababu alikuwa na makovu machache kwa mbinu zake za kujizuia ambazo alifunzwa na baba yake pamoja na mjomba wake Roger Mayweather. Kwenye Olimpiki ya mwaka 1996 huko Atlanta, Mayweather alishinda medali ya shaba kwa kufika nusu fainali ya mapigano ya uzito wa kilogramu 57 kwa maana ya featherweight. Mnamo Oktoba 11, Mayweather alipambana pambano la kwanza la ngumi za kulipwa uzito wa super featherweight ambapo alimtwanga Roberto Apodaca katika raundi ya pili, wakati huo akifunzwa na mjomba wake Roger Mayweather, wakati ambapo baba yake bado alikuwa gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kuuza dawa za kulevya mnamo mwaka 1993. Huku kwenye featherweight alicheza mapambano matatu na kushinda yote. Alimtwanga Genaro Hernandez mnamo mwaka 1998 na kutoa taji lake la kwanza la ulimwengu, ubingwa wa WBC Super Featherweight. Katika moja ya mapambano ya wazi ya kukumbukwa ya Mayweather alipigana vita ngumu sana na mpiganaji wa zamani wa IBF Super Featherweight Diego Corrales. Mayweather alikuwa kipindi hicho nafasi ya 7 kwenye ubora wa featherweight katika ulimwengu, wakati Corrales alikuwa nafasi ya kwanza kwenye featherweight katika ulimwengu. Kabla ya pambano hilo kutangazwa, Mayweather alisema kwamba anataka kupigana na Corrales ambaye alikuwa jela kwa madai ya kumpiga mkewe mjamzito. "Nataka kupigana na Diego kwa sababu ninafanya kwa wanawake wote waliopigwa Marekani," alisema Mayweather. "Nitampiga kama alivyompiga mke wake," na ndivyo ilivyokuwa. Corrales alichakaa sana kwa Mayweather. Baada ya hapo, Money alipambana katika uzani mwepesi lightweight. Katika pambano lake la kwanza la uzani mwepesi, Mayweather alitoa ubingwa wa World Boxing Council WBC dhidi ya mbabe namba 1 katika uzani huo enzi hizo, Jose Luis Castillo, katika uwanja wa MGM Grand Garden mbele ya umati wa watu 6920. Castillo hakulizika, akaomba limechi, akala tena za mbata, Money akishinda kwa pointi. Akiwa na miaka 27 akapambana katika uzani wa light welterweight, akamnyosha Demarcus Chopo Chopo Cornell, kisha Henry Blues na Arturo Gatti nao wakauona moto wa Mayweather. Baada ya hapo akahamia kwenye uzani wa welterweight. Novemba 19, 2005, Mayweather alimpopoa Sharma Michel katika raundi ya tatu, biashara ikaisha. Ebana, huyu mwamba alipigana mapambano mengi sana, lakini katika ngumi za kulipwa Money amepigana mapambano 50 ambapo ameshinda yote, huku 27 akishinda kwa knockout na 23 akishinda kwa pointi. Miongoni mwa mapambano yake ambayo yalitikisa ulimwengu ni pamoja na pambano lake la 48 dhidi ya chuma cha Kifilipino Manny Pacquiao Mei 2, 2015 katika ukumbi wa MGM Grand Garden Arena, Paradise, Nevada, Las Vegas. Mayweather alimshinda Pacquiao kwa pointi 118 kwa 110, 116 kwa 112 na 116 kwa 112, ushindi ambao ulikuwa na walakini kwa mashabiki wengi wa ndondi, hasa wale wa Manny Pacquiao. Lakini pambano hilo ni miongoni mwa pambano ambalo lilimpatia utajiri mkubwa Manny kutokana na mkwanja alioingiza. Awali Manny aliripotiwa kumkimbia Pacquiao tangu mwaka 2010 hadi 2015 ambapo alikubali kwa sharti la kigezo cha kulipwa fedha nyingi, gharama ambazo zinatajwa kuwa pambano hilo liligharimu zaidi ya dola milioni 400. Lakini pia miongoni mwa wapiganaji masumbwi walioingia kwenye rekodi za Manny ni pamoja na Andre Berto, Marcos Maidana na Conor McGregor.
Mwaka 2017 likiwa pambano lake la 50 na la mwisho. Mayweather anamiliki jimu ya mazoezi ya ndondi inayoitwa Mayweather Boxing Club iliyoko kwenye plaza ya Chinatown huko Las Vegas. Mnamo mwaka 2011 Mayweather alionyesha ubinadamu wa hali ya juu alipolipia mazishi ya bingwa zamani wa uzani na mpinzani wake wa zamani Genaro Hernandez ambaye alikufa kwa saratani. Money kashinda mikanda 26, tuzo 50 katika maisha yake ya kutembeza vitasa katika ulimwengu wa masumbwi. Huyu jamaa hata ajiite Money, kwani anatajwa miongoni mwa wanamichezo ambao wana ukwasi mkubwa duniani, akiingia kwenye top 10 ya wanamichezo wanaomiliki mkwanja mrefu duniani, akiungana na kina Tiger Woods, Cristiano Ronaldo na David Beckham na wengineo wengi. Hivi sasa Mayweather ana umri wa miaka 42. Cha kushangaza, licha ya utajiri alionao huyu mwamba hajaoa, ni mzee wa kubadilisha totos, lakini ana watoto wanne ambapo wawili ni wa kike na wawili wa kiume, mmoja akiwa amezaa na mama mwingine, huku watatu mama yao akiwa ni Josie Harris. Huyu ndiye Mayweather, Mr Money. Na leo tunaishia hapa, tukutane wasaa mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea za kimichezo pamoja na burudani. Niite Master Plan, tukutane wasaa mwingine.